Jina naitwa Kelvin Petro, ni polisi jamii mtaa wa Katoma, pia ni golio wa timu ya mtaa wa Katoma. Mashindano ni mazuri, pia washabiki ni wengi. Tunaomba mechi ijayo wajitokeze zaidi ya hapa kwa sababu ya burudani. Naomba wasiishie hapa, waendeleze na mwaka kesho yawepo, waboreshe zaidi ya hapa. Ukweli yote hayo mimi namwachia kocha, kocha ndo anaweza kutuwekea sawa kwenye makosa yetu ya leo, atarekebisha kwa ajili ya mechi ijayo. Na imani tutafanya vizuri na Mwenyezi Mungu atatusaidia.
Kwa majina naitwa Frenki Musa Cherehani, ni mchezaji wa timu ya kata Nyankumbu. Mchezo ni matokeo hapa, tumetoka mshindi wa kwanza, tumetolewa kwenye penati, penati zenyewe hazinaga mwenyewe. Kwa hiyo tumekubali tumetolewa. Uwanjani tumelingana 50 kwa 50, ila kwenye penati basi wameshinda.
Kwa majina naitwa Esther James Selemani, afisa maendeleo ya jamii kata ya Nyankumbu, ambapo siku hii ya leo tumekutanisha mchezo kwa nani mpira timu ya Katoma na timu ya Nyantotoro B, na hii ni lengo kwamba kwa sababu KAGIS wapo kwa ajili ya kutoa elimu ya kupinga ukatili, na lengo kubwa la mradi huu ni kwamba kumsaidia mtoto wa kike aweze kumaliza masomo yake. Kwa kweli tunashukuru sana kwa sababu kata ya Nyankumbu ina mwingiliano wa watu wengi. Ukatili ni mwingi sana hasa kwa watoto wa kike. Watoto wa kike wengi wanashindwa kumaliza shule kwa ajili ya kukosa mahitaji na kuanza kwenda kufanya biashara kwenye soko la asubuhi pale, bado imezungukwa na machimbo. Hivyo tunatoa shukrani za dhati kwa sababu imeweza kutoa watoto wa kike kufanya biashara ndogo ndogo na kurudi shuleni.
Kabisa kwamba haya ni mashindano ambayo hufanyika kwa ajili ya kuhamasisha jamii kuachana na vitendo vya ukatili wa kijinsia na kuendelea kuhamasisha jamii kuwekeza nguvu katika kumsomesha mtoto wa kike. Sawa sawa, eh? Hii inaitwa Ligi Kuu ya KAGIS. Kwa hiyo naomba